Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni ujio wa Saidi Ntibanzokiza, wakati taarifa ya pili inahusiana na Kibwana Shomari, beki huyo wa klabu ya Young Africans, ambapo ameweza kurejesha matumaini ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Sasa niweze kukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudundadunda viwanjani tukitazama taarifa ambayo inahusiana na mapokezi ya mtambo wa mabao Yanga ni noma, taarifa zikieleza ya kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa umeandaa jezi zaidi ya 100 kwa ajili ya mapokezi ya mshambuliaji wao mpya Saidi Ntibanzokiza ambaye anatarajiwa kutua Bongo hivi karibuni. Nyota huyo raia wa Burundi ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na Mrundi Cedric Kaze, ambapo nyota huyo aliweza kusaini dili la miaka 2. Ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa muda wote kuanzia sasa nyota huyo anaweza kujiunga na wachezaji wenzake kambini kwa kuwa maandalizi yamekamilika. Nikimnukuu alisema kwamba tumeweka maandalizi kwa ajili ya kuweza kumpokea Saidi Ntibanzokiza ambaye yupo zake Burundi. Tayari tumeandaa zaidi ya jezi 100 zenye majina yake, hivyo itakuwa kazi rahisi kwake kujua namna gani tunatambua mchango wake na namna ambavyo mashabiki wanamkubali. Pia anatambua kwamba anakuja kwenye timu ya wananchi ambao wanahitaji matokeo chanya kama ambavyo kwa sasa tunafanya. Mashabiki wasiwe na mashaka, kila kitu kuhusu kuja tutatoa taarifa. Hayo ni maneno ya Antonio Nugaz. Kumbuka Yanga ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na pointi 31 baada ya kushuka uwanjani mara 13, haijapoteza mchezo ndani ya ligi zaidi ya kuambulia sare 4. Tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na Saidi Ntibanzokiza, tugeukie upande wa pili tukitazama taarifa ambayo inahusiana na beki wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Kibwana Shomari, ambapo ni beki wa kulia wa klabu ya Yanga. Kwa sasa hivi amesema kuwa kwa sasa anaendelea vizuri, hivyo ana matumaini ya kurejea uwanjani hivi karibuni. Kibwana alipata majeraha ya bega wakati timu yake ilipokuwa ikisaka pointi 3 mbele ya Azam FC uwanja wa Azam Complex. Mchezo huo ambao uliochezwa Novemba 25, Yanga iliweza kushinda kwa bao 1-0, goli lilopachikwa kimiani na Deus Kaseke. Kibwana hakuweza kumaliza dakika zote 90, alitolewa nje ili kupewa huduma ya kwanza. Kibwana amesema kwamba kwa sasa naendelea vizuri na ninaamini kwamba nitarejea uwanjani hivi karibuni kuendelea na kazi ya kusaka ushindi kwa ajili ya timu yangu. Matibabu ambayo nimepata yananifanya nizidi kuwa imara zaidi, hivyo ni suala la kuendelea kuomba dua na kusubiri muda nitakaporudi uwanjani namna hali inavyokuwa. Hayo ni maneno ya beki wa kulia klabu ya Young Africans Kibwana Shomari akisema kwamba kikubwa ni kuomba dua na kusubiri muda utakapowajia wa yeye kuweza kurudi tena uwanjani. Yanga ni vinara liko bara wakiwa na pointi 31 wakifuatiliwa na klabu ya Azam FC wenyewe wakiwa na pointi 25, wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 23 kibindoni. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.